Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So leo nimetembea tembea kiasi, nikapatana na mpoa wenyewe mahali. So mambo, uko fiti?
Poa. Niko fiti.
Naitwa nani?
Naitwa Kaylee.
Naitwa?
Kaylee.
Oh, Kaylee.
Yeah.
Mambo Kaylee.
Niko poa.
Unafanya nini huku?
Mi ni student hapa Technical University of Mombasa.
Student Technical University of Mombasa.
Eh, inanipeleka poa, na iko sawa.
Inakupelekaje tu? Unafanya course gani?
Nafanya electrical engineering.
Oh, electrical engineer. Nice. Hiyo ni poa. So mimi niko na maswali mbili tatu ningependa nikuulize nisikie based on experience na based on knowledge yenye uko nayo. Nashukuru sana. So swali ya kwanza ni what's your view on dating na marriage?
Personally, like my view on dating ni I think like kama umeamua kudate msee, first wewe unafaa like kuwa sure about emotions zako na huyo ako sure about emotions zake. Juu like unaona like wewe uko sure na huyo yuko sure, like mkianza kudate like mtaumizana. So I think inafaa ikuwe 50-50. You people like should agree about dating. Juu like mkianza wewe uko hauja move on from your ex, unakuja hapo una try like utaumiza huyu, huyu aumize huyu. And marriage, by them I don't believe in marriage, but I believe in dating. Juu like marriage ni kama like unakuwa like unafungwa like kimaisha, and who wants that, like kufungwa kimaisha?
Ah.
Yeah.
So utaoa?
Nitaoa lakini sitaolewa.
Utaolewa?
Nitaoa, like I'll marry,
Okay.
lakini sitaolewa. Eh.
Okay, ni sawa. So swali yangu ya pili ni what financial mistake have you done before?
Nikikuwa high school nilikuanga shule yenye iko na canteen. Like canteen ya shule ilikuwa stocked na chakula ya shule ilikuwa mbaya, like cabbage za white.
Ulikuwa high school gani?
Nilikuwa Nesta.
Oh, Anesta.
Eh, iko Nakuru.
Nakuru, naijua.
Eh.
Mlitusumbua kiasi but ni sawa tu.
Eh, sasa kitu nilifanya ni like unajua unapewa pocket money, like unapewa for a period of time hadi half term.
Ehe.
So mi nika spend that money nikabuy kiatu. We kwenda shule niliteseka bana. Watu wanakula machapo, masmocha, masmoki. Alafu kulikuwa na swimo, so mnaenda canteen ya nini ya swimo watu wa like watu walikuwa wanakula machipo ya swimming.
Kona swimo. Swimo. Swimming ya maji.
Eh, kwani swimming gani?
Anye mko mnakula soft life nini?
Wezi, lakini food ilikuwa mbaya.
Ehe.
So like I think that was like financial mistake yenye nilifanya juu niliteseka hiyo term bana.
Mliteseka sana.
We like watu wanakula tu mandazi naona uko hapo hivyo unaambia uncle, ati uncle niekee ugali asubuhi. We niliteseka lakini eh.
So based on your scenario yote ulipitia, like nini ulikuja kulearn?
Kitu yenye nilikuja kulearn is that hakuna mtu mwenye anaweza kuwa like ati friend utashinda ukimwomba kumwomba pesa. By the way, watu wanachukia kuomba pesa cause nilikuwa nakopa huyu na namwambia nitakupea next weekend, nitakupea next weekend. Nilikuja nika realize we hata kama ni friend yako hayuko willing kukupea do kila time. Yeah.
So ilikufunza kukopa kopa kopa ovyo ovyo si poa.
Yeah, kukopa kopa ovyo ovyo si poa na like ewe hawezi sema fake friends juu like economy ni mbaya, like huwezi shinda ukiomba, like but kukopa mtu do ni tricky.
Is no goes on.
It's a no go zone, yeah.
Hadi sasa uko sure ukopanange watu?
Azi, nililearn lesson we.
Uko sure kabisa? Na ukikopesha mtu akitaka kukukopa
Ina depend ni nani, like kuna mwenye huwa analipa na kuna mwenye alipi. So unajua like kaa alipi unamwambia like next time. Na pia ina depend na the amount of money. Like mtu akiweza kukuomba 50 ya like unaona kabisa ana food, utampea akule.
unampatia 50. 1,000.
Ai, huku ni kubaya sai.
Haya. So how do you spend your free time?
Free time, actually most of the time mi husoma novels ama watching movies. Yeah, mi ni msee tu nikawa like I'm sort of an introvert person. Yeah, so mi hukaa kwa house.
Si wa kuendaenda sherehe huku nini?
Hapana, bado like maybe ni venye bado labda maybe sijapata like the yeah, like sijapata like ile niko na my friends lakini bado hatujakuwa that crazy, but nikijua like pesa ikiingia vizuri najua tutaanza kwenda.
Hujapata mtu akukutoa toa hadi. Oh. Oh. So ni pesa.
Ni pesa in short.
Ni pesa, ni pesa.
Ndio maana mtu anakaa kwa nyumba. Ni pesa.
Okay, so nimesikia unasoma novel. So novel gani yenye umesoma yenye imekuinspire?
Okay, novel zenye mimi okay, kuna time nilikuwa nasema like there's this author anaitwa Colleen Hoover. It's among like those best female nini authors. Like huwa anaandika like kuna I read this book, It Ends With Us. Like it's about like watu walianza mapenzi kidogo and they went through depression and stuff and stuff. I just learned that like hata ukuwe depressed aje, it's a better time will come.
Oh.
Yeah.
So mtu hapa kuvumilia vumilia.
Unafaa uvumilie bana. Ukikosa kuvumilia,
Yeah. Unaamini hii story ya depression?
we depression ni real.
Depression ni real.
Mbaya sana kabisa.
Kabisa.
Wallahi. Mental health is real. Like watu wako, people are not okay, but people cannot express it in a way that watu watawasikiza. Like people just assume, but people are not okay. Unapata mtu like amecommit suicide, watu wanajikata huku kwa arms and thighs. Yeah, it happens. It actually did happen. Yeah.
So nafaa niamini depression ni real.
Yeah, depression. Hadi mimi nishaikuwa na depression by the way.
Ushaikuwa na depression?
Yeah.
Ulihandle aje?
Nilikuwa naomba sana. We hapo ilibidi tu nipende Mungu, like self love na Mungu. Juu unapatanga depression if you haven't placed yourself first. Like unajua self love ni being your own best friend, treating yourself with kindness, like nini prioritizing yourself first, like from other people, like ujipende wewe kwanza, like na Mungu kwanza.
Sure. Tuweke Mungu mbele.
Hey Mungu.
Story ya Sir God pia ni ukweli.
Utaenda wapi bila Mungu? We, yeah, God first.
Ni sawa. Ina mambo asante. So if you are given the ability to change the past or see the future, ungependa kulalia side gani?
Actually, that's hiyo ni tricky question kwa sababu like the past is the past. Like uki hang on to the past, hautawahi like move on.
Move on.
And sasa pia kuona future ni tricky kwa ukiona future pia utakuwa lazy.
Utakuwa lazy aje?
Juu like utajua, ah, si nitakuwa tajiri. Like ukijua utakuwa tajiri utakuwa but like, ile inaweza kuencourage ndio useme imenyonyesha you'll be rich, so you'll have like
Una continue grinding. Yeah.
I think that's a tricky question. But I think the past inafaa tuikae past.
The past ikae tu past. Hakuna haja kusumbuana nayo.
Yeah, past. Juu like it had a reason why it happened. That's you're the person you are right now juu ya past yako. Like your past yako ili kama ilikugonga ikagonga, like umeharden sahi juu ya hiyo past.
Sure.
Yeah.
Ni poa. So swali yangu next ni advice gani ushaipatiwa na ilikusaidia na inakuwa inakusaidiaje day to day activities?
Hadi sahi avoid peer pressure. Like usifanye, usikubali peer pressure like usikubali tu peer pressure, like itakumess.
Mbona unakuja? Mbona unasema itanimess?
Kwa sababu like we like, ukuwa na like high school peer pressure, like kulikuwa unapata like unaona this group of girls, like wao wako na pesa, so they are buying like a lot of things. Like unaona mtu ako na kidish kikubwa amejaza masmokie hapo ndani, mapini, mabika, and then wewe unaanza ku ati hey, pressure, hata mimi wacha ni buy niwaonyeshe. Like mzazi wako atakutumia pesa ingine, utaanza kutuomba pesa hapa hivi. So wewe tosheka na yako. Kama unaona unaweza avoid, unaweza nini, unaweza tu spend tu like 20 bob siku mzima tu ya canteen. Wewe tosheka tu na hiyo, Mungu atakupea.
Kuna watu wana spend 20 bob siku nzima kwa kati.
Si shule high school, mandazi nne. Mimi nasema high school.
Oh, sure. Amefikiria sahi.
Sahi hapana. Mandazi nne high school, hizo zimekutosha na unasonga. Yeah. So like peer pressure.
Sure enough.
Yeah. Na unaona peer pressure imelead watu waka get into drugs and they weren't to like peer, just be you and like appreciate wewe.
Na hii kitu inasikia watu wakisema just be you, like just be you inamaanisha nini?
Just be you ni the same way as self love. Yani just be you ni kama like self love. Self love ni kujipenda, ku accept venye wewe uko. Just be you, it's all about just accepting yourself, you know?
Accept
Like mi niko hivi na hivi na hivi. Like mi siwezi afford kununua.
kitu fulani fulani fulani.
It's accept it, just be you. We accept.
Sure enough.
And juu like if you don't be content utateseka huku nje. Juu kuna niliwatch hii movie, like udem alikuwa anaambiwa, udem she was ever unhappy, akaambiwa, you know why you are unhappy? Ni kwa sababu ya unaona like Your reality and what you're expecting hazifuatani, because reality yako iko so low, but kenye wewe unataka iko so high.
So high.
So hakuna venye you'd be happy there in between. Yeah, so you just
Yeah, interesting.
have to be you.
Aya, tukimalizia, so what advice will you give to somebody mwenye anakusikia sasa?
Penda Mungu, tembea na Mungu. Mungu ni mzuri. Omba, omba, omba. Penda Mungu tu in short. Like, but sisemi ati kupenda Mungu is not like all about sijui kwenda church all the time. No, it's just being sure about, like, ambia tu God you want relationship yako na Mungu ikuwe okay.
Niko okay.
Yeah. He listens.
Anasikianga kabisa.
Yeah, he does. Yeah, he's done wonders for me.
Example.
Actually, sikuwa najua kama like this year kama nitakuja, like sikuwa, okay, sikuwahi fikiria that nitajoin campus. Like I didn't, sikuwa na, because like there were a lot of issues, but and I kept on telling him that I want to go to campus, I want to, and he did it for me. So yeah.
Amen. Msikia mpende Mungu.
Mpende Mungu.
Haya. Si asante sana.
So, oh, like I want to shout out to my girls. Rachel, my BSM, Lilian, my BSM, yeah, Judy, hao wote tu tumewasalimia. Aka unanijua nimekusalimia.
Aya, sawa. So nikimalizanga, kuna tendency ya kupatia kabasha fulani, kuna kitu kidogo, nenda ukule nayo lunch mahali. Si kitu nyingi sana, kiasi tu.
Oh, thank you. Oh, thank you.
Si sawa.
Yeah.
Asante.
Asante.
Bye.
Bye. Naweza fanya.